Today I want six mosquito up.
Anasema anataka kitumbua
Seti.
mwenyewe. Bwana kichwani mchoka hiyo. Naanza kwa wakubwa ndugu zangu. Shikamoo mama, baba, anko, wajomba wote shikamoo. Hii ndio raha ya kazi, mnaposalimia watu wanakuitikia vizuri. Shikamoo baba, mama, wajomba, shangazi. Mstari huo naomba msitikie. Bwana, kila mtu anapenda mafanikio. Na mimi sana napenda kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna kitu nimekigundua kwamba wazazi wetu ukiwaomba kitu wakijua kama ile hela ya kununua hawana, wanakuja kikwazo yani pale. Kwa mfano kama tulipokuwa shule ya msingi ile, akili zetu kwa ndogo, ukimwambia baba, baba naomba ninunue basikeli, anakwambia ah, ukiwa wa kwanza mtihani ujao nitakununulia. Anajua huwezi kuwa wa kwanza, hata 60 bora huwezi kufika. Anakuwa ameshakata hiyo. Alafu pia kusoma kugumu, nimeamini wazungu wanatuambia study hard in order to pass. Yaani sisi wenyewe kweli hatujui, ndio maana tunatumia hilo neno study. Study, nini maana study? Study kwa maana fupi maana yake kusoma. Hard ngumu, kusoma kugumu. Si ndio study hard in order to pass. Study hard, yani kusoma ni kugumu. Alafu ukijiona mzazi wako anakushauri sana kuhusu masuala ya kusoma, yani mwanangu soma sana, unajua kwenye ulisi wewe haupo. Yaani kwenye ulisi ulishatolewa zamani. Alafu kazi ya ualimu kazi ngumu sana. Walimu, yaani tuwapongeze walimu. Naomba muwapigie makofi walimu. Kwa sababu hata Yesu alikuwa anaitwa mwalimu. Kwa hiyo hawa tunategemea baada ya miaka 20 mbele wanaweza kama manabii, ukasikia Yusufu, mwalimu wako darasa anakuita Yusufu, nabii Yusufu. Unaweza ukasikia mtu anaitwa pale, mimi ni Yesu, headmaster wako amekuwa mwalimu kwa Yesu. Ni walimu. Sasa kuna walimu wengine hawajapitia chuo. Kabla ya kujua chuo ni nini, wanajua tofauti ya chuo na college. Kuna walimu wengine wanapitia college afu wanasema pitia chuo. Sifa za chuo kwanza, wanafunzi wa vyuo hivyo wanapewa ile mikopo, lakini college hamna mikopo, wewe ndio sasa unalipia ada tu pale. Alafu chuo wanafunzi wake hawavai sare. Mtu anaweza kaamua tu akavaa kama mimi hivi, atengeneze class bedroom, anasema bedroom. Sasa mtu kwanza sikia jina la chuo ambacho anatoka afu anaenda kuwa mwalimu. Chuo kinaitwa Kodako. Hivi huyu anaweza kufundisha nini shuleni? Chuo kinaitwa Kodako. Chuo kinaitwa Amazon College. Yaani wafundishwa vita alafu anaenda kuwafundisha wanafunzi labda maths, inaingia akilini? Haiwezi kabisa. Sasa mwalimu ambaye ametoka college afu hiyo siku akawa apata ajira, yupo kwenye zamu, kafika assembly sasa. Anza kuwaarrange wanafunzi. You, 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 you. Sit here, sit here, sit here. Sit here and you. Me is here, like this. Ya, maanisha ni kwamba nyinyi mkae kama mimi hivi. Sikia this, you, me. Yaani yes. Sasa ameshaaibika hapo nje asembo, mnakutana naye darasani anafundisha history. Kafika pale kwa hasira za kule asembo, anatoa quiz ya dakika 20. Swali lake linakuwa hivi: without using mathematical table, explain six factor of
Acha tuendelee. Wakati nakuja jana nilipitia Biblia, ilinisikitisha. Walisema kwamba kuna sehemu wameandika kuwa njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Sasa mimi na mwili huu nitapita kweli? Achana na hii. Jamani, leo nimekuja kuwazungumzia watu wawili ambao wanaweza wakafanya shughuli inoge au isinoge. Wa kwanza ni MC. Ushafunga ndoa, baadaye una shughuli yako ukumbini, MC unamuita, anataka 250,000, wewe unampa 200,000, eti hiyo nusu nitakumalizia. Akatai, lakini sasa sikiza hiyo shughuli itakavyoenda. Mmefika pale utamsikia, jamani, bila kuchelewesha muda, muda ni mali. DJ, weka nyimbo ya haraka haraka, bi harusi na mume wake wapite. Hiyo inatosha, inatosha. Sikiliza, muda mali. Huku nahisi ndio upande wa mumeini, eh? Wote wote, shangazi, mjomba, mama, simameni mpunge mkono. Sasa sishatambulisha huku, huku inajulikana wanawake basi. Sasa ukakutana na yule ambaye alitaka 250,000, wewe ukampa laki na themanini, laki mbili, 280,000, 300,000. Shughuli lazima inoge. Utamsikia DJ, hatuna mambo mengi. Kwanza hapa hamna watoto, mambo yetu tushamaliza. Weka nyimbo ya slow but sure, bibi harusi na bwana harusi waingie. Ataweka nyimbo yake, wataingia. Wakisha utamwona sasa anaanza kumsifia bibi harusi. Bibi harusi mmemwona? Watu ndio. Huyo bibi harusi ana sifa moja kuu. Watu ipi? Hapo mnavyomuona hajawahi kuvaa nguo za ndani. Watu wa nasema hivi, sio hivyo. Yaani nguo zake anaagiza kutoka China, Marekani na South Africa. Huyo ni MC. Sasa ukute bwana harusi amekiona chombo kikali, kaenda pale 800,000. Yaani hapo kila kitu kishapigiwa mahesabu. Sasa ukute yule bwana